Mimi Arasa ninaumia, nimeua mtu Dikshit kwa sababu niliua, sina kitu cha kufanya, ni bora ninyamaze sana, hichi kidonda bado kinauma, kinaumiza.
Arasia, Yaani mimi Arasia Jackson leo hii nimehusika kwa mauaji ya mtu.
Haya matatizo balani nayopitia, nimeanguka katika shimo la kibwengo. Oh, haya ninaumia.
Yaani hii, yani nenda jela, yani nenda jela, kama ameonekana nenda jela.
Haya maswali mengine sikujifanya mtu, wananizarau na kunicheka. Haya wengine wananiumiza, kosa mengine ninaumia. Mimi Arasa nimeua, regrets zimenifuata. Mimi Arasa nimeua, sijui kuwa unawa vipi. Nimeua, nimeua. Sasa hapa nimechanganyikiwa, muda wote nawaza jambo moja, kama mtoto anayenyonyeshwa. Kwani mi mtoto nitachukuliwa na nani? Mama na baba.
Yani hapa ila acha nitende.
Hivi unafahamu kwamba Dikshit alikufa? Na tena bado, na kesho ni mazishi yake.
Sasa wewe ulifahamuje kama Dikshit alikufa?
Ilikuwa Ijumaa na usiku saa 2 usiku, na nilimkuta kwenye mazingira ya kutatanisha. Na alikuwa anatoka damu mdomoni na hatoi pumzi.
Je, familia yake inafahamu?
Unaniulizaje? Familia yake inafahamu, na wakati mazishi ni kesho. Kwa hiyo mazishi yaliandaliwa na familia yake, kwa sababu huwezi kuandaa mazishi na kabla hujajua familia yake ni gani na ametokea wapi.
Samahani kwa kuuliza vibaya, kwa sababu nilikuwa nataka kusema ilitokeaje?
Nilimkuta ameuawa na nilimpima mara sita, akawa hapumui, hatoi pumzi, na hapo ndipo Dikshit akaitwa Haiti. Hapumui, hatoi pumzi, hatetemeki. Dikshit akaitwa Haiti, yaani inamaanisha marehemu. Si unajua marehemu ni mtu aliyekufa. Sasa ndo Dikshit ni marehemu.
Sawa, nimekuelewa, lakini Dikshit ilikuwa ni rafiki yangu, ilikuwa tunaelewana vibaya sana. Yaani ninachomaanisha yuko kama ndugu kwangu. Nilimpenda zaidi ya rafiki, lakini kama Mungu alimchukua, mimi nitazidi kumpenda hivi.
Sawa, lakini nafaa tumwombee dua kwa Mungu akailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Nimefurahishwa na kazi yako nzuri uliyofanya, ama kweli wewe ndo malaika wa ulimwengu wa giza. Kaa agano tulilowekea Devil Witches, tunakutuma duniani uende ukatimize matakwa na malengo ambayo tulikuagiza. Tumefurahishwa kwa kafara yako uliyotoa kwa siku ya leo, ule wakati. Kwa sasa tunakuomba ukakamilishe kafara zako. Pia tunakuomba uende duniani ukamtafute Hisia na ukabiliane kwa Saki.
Sawa wakuu, nimekubali. Nitaelekea duniani Na nitafuatisha kama mlivyosema. Lazima nimtafute shujaa wa dunia na kuhakikisha namwangamiza kwa wakati. Nimekubali, nitaelekea duniani na sasa ni muda wa dunia mtumika na kusaga meno wa kipindi nitakachoenda kuwapiga, na hii ni ahadi yangu kwenu wakuu. Nitahakikisha naenda kukamilisha kazi yenu kama ilivyopaswa kufanya kwa wakati na kwa ustadi. Nitaenda kuifanya kazi yenu kama mlivyotaka wakuu, na sasa nitaelekea duniani kuanzia leo ama hivi sasa.
Vipi jamaa wangu, umefikia wapi kuhusu lile shimo la kaburi?
Mama yangu, game over.
Maana ni muda sio nakaribia wa kumstiri yule jamaa.
Kama bakia masaa ya kuhesabu tu nimalize lile shimo la kaburi. Usijali kijana wangu.
Hivi umeshalijengea tayari ile shimo? Rangi vipi, umemaliza kupiga ama haijatosha?
Rangi namalizia malizia ile kaburi yenu, usijali tu.
Kwa kuwa umesema nikupatie masaa kidogo, sawa, mimi nakupatia, ila muda ukifika wa dhuhuri uwe kazi imeshakamilika, maana huo ndo wakati mzuri wa kumstiri yule jamaa.
Ni sawa, hivi naenda kulimalizia.
Sawa, kama umenithibitishia hivyo.
Dikshit ulale. Vipi Aravia?
Poa tu.
Yule msukule wetu Milki ashatoroka.
What? Unasemaje? Hapa pana chaji hapa. Yaani unakuja kuniambia kuwa Milki kashatoroka na katoroka vipi wakati ulisema umemfungia kwenye mpapai?
Ila sijui inaweza kuwa ni mizimu imemfungulia ama yule kakake Aravia. Naweza kuwa amekuja akamfungulia.
Tinini wewe? Hapa na akili hapa. Yaani wewe umefikiria eti mizimu inaweza kumfungulia. Mizimu gani pale? Pana mizimu pale na mpapai wewe. Umemfungia wewe. Kwa hivyo kumaanisha hawezi toka pale bila ya wewe. Hapo uliposema Aravia hapo umenipa point. Ila Aravia anaweza kuwa alijuaje kwa pale ndipo pana mdogo wake? Au umenisaliti?
Hapana.
Kwa hiyo wewe huwezi nisaliti, si ndio?
Ndio.
Sasa nahitaji nitambue nani amemfungulia Milki pale. Kama ni Aravia, hapo utakuwa umebonga point. Ila Aravia siku hizi anatumia sana akili, na sisi tunatakiwa tutumie hiyo hiyo akili yenye anatumia yeye ili kumdhibiti. Maana Aravia yule ni msomi sana, ametoka majuu huko, ametoka abroad, kumaanisha yule ni mtu anayetumia akili katika mambo yake na anafanya mambo yake kwa kufikiria sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna tena cha kutumia uchawi wala nini. Nguvu zako za uchawi weka pembeni. Saa hii ni kudili na Aravia kutumia akili. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa, lakini kutumia akili kivipi yani?
Yaani mfano tufanye hivi, yaani wewe humshambulii mtu kutumia nguvu zako ulizokuwa nazo ndani, yaani kufanya kama vile kumtupia uchawi mtu, kama vile kumroga, hutumii hiyo, lakini unampiga psychologic war, yaani vita ya akili. Unatumia akili yako kumpiga yeye. Yaani mfano hivi, wewe niseme wewe ni kama vile jambazi, lakini uko na watu wengi sana, na nataka wale watu wote wako waondoke ili niweze kukushambulia wewe. Nitaanza na wale watu wako, yaani nitaanza kusumbua wewe kiakili, nitakuchanganya, nitaingia katika ufahamu wako wa akili, Nitaivuruga. Na pia ninaweza kusema kama hivyo, ni mtu na ambaye unapenda sana vita na wale watu wako hawapendi sana vita. Kwa hiyo naweza kutumia wale watu wako ambia hivi, huyu mtu anaweza kuwatumia vibaya, mwisho wa siku anaweza kuwaua ama kuwafanyia kitu kibaya na ambacho hamtakaa tarajia maishani mwenu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa hapa tuende direct to the point. Kazi yetu sasa inatakiwa isimame, tusifanye sasa hivi, tutaanza kazi yetu wakati mwingine, maana kama Aravia amefanikiwa kumchukua Milk kutoka kwenye ule mpapai, kumaanisha jicho lake litakuwa kwetu. Kwa hiyo yani chapter is closed, yani tuifunge kwa muda mpaka wakati tutaona mambo yetu yametulia. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Hasa hapa tuharakishe tuondoke, maana hapa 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 ndipo karibu dadangu Milki anishike nikiongea swala la kumua Milki nikiwa mimi na Amir. Kwa hiyo ningekuomba tu tuondoke na mapema, tuende.
Baraka zetu ziko nawe. Tunakutakia safari njema na mahali popote utakapokwenda ushindi uwe nao. Pamoja na mizimu yetu itakuongoza na itakulinda.
Sawa wakuu, nimekubali. Baraka zenu ziwe nami.
Tunaumia mateso mengine kisa Betika. Haya tanaumiza, si kwamba Betika tumeisahau, ila tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Oh, sana. Haya mengine tunachekwa, eti kisa mali tumezipoteza. Mama baba ametukimbia, amefariki ametuacha, mimi na kaka twapambaniwa sana. Ah, tunajipambania sana. Kakangu ni shujaa, atatuokoa kwenye nchi, atatulinda na kutuokoa na mabaya yote. Kaka atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Kaka, kakaangu tulinde information siku zote. Yani inamaanisha umbea umezidi mtaani na chuki zote. Haya makosa ninayopitia, thamani kubwa nimezikimbia, haya yote ninaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana, tunalaumiana sana. Haya mateso balaa tunayopitia, magaidi wametuharibia, siku za shujaa zinakimbiwa, haya yote tunaachiwa sisi, twapambanie binadamu. Binadamu sio watu, siku zote atakumaliza. Binadamu wengine ni wabaya, wana chuki na watatumaliza.